Bado wapo wengi mtazamaji wa Supa TV wanaendelea kurindima. E bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Hamis.
Kutoka pande zipi bwana Mohamed?
Natoka Mbagala.
Kwa kukuangalia unaonekana umepoa ndugu yangu, vipi? Ama ni Jumatatu imepooza?
Hamna, sijapoa, niko kawaida tu.
Ipo kawaida.
Yeah.
Turudi sasa katika mechi ya leo. Unadhani mechi ya leo kipi hasa kimekusukuma majira haya saa 9 kuwahi uwanjani?
Kwanza hii mechi nilikuwa na mnayo sana kwa sababu walichonifanyia Ihefu kwa kweli mimi mwenyewe sikukiamini.
Siku hiyo kwanza ilikuwaje kwa upande wako? Labda watazamaji kupitia Supa TV wangependa kufahamu.
Siku ile ilikuwa siku ngumu sana kwangu kwa sababu sikutarajia kama Yanga tutapoteza na Ihefu. Yaani sikuamini na sikutarajia kwamba Yanga tutapoteza na Ihefu. Lakini ndo mchezo wa soka ulivyo, mistake zikifanyika tunapoteza game. Hata mechi ya leo watu walio wengi katika fikra za kawaida wanaona mechi ni nyepesi, lakini mechi sio nyepesi kwa sababu na wao wamekuja, wachezaji wazuri, wanakuja kupambana, wanakuja kusaka matokeo. Na sisi tutaingia uwanjani kusaka matokeo. Haijalishi Ihefu wako nafasi gani, kwa sababu ile ni mechi. Mwalimu wa Ihefu, mwalimu wa Yanga, kila mwalimu anakuwa na plani yake katika mchezo anaocheza. Kwa ile game kwetu sisi ni kisasi. Sasa tukiingia tukawa na mazingira bana, hii mechi ya kisasi, tunatakiwa tulipe kwa lazima, tunaweza tukatoka na aibu. Lakini tukichukulia mechi kawaida, tu relax, tucheze mpira. Ihefu simuoni leo anapotokea wapi.
Ongezeko la golikipa hivi sasa wapo wanne: Djigui Diarra, Abtwalibu Msheri, Metacha Mnata pamoja na Eric Johora. Unadhani ongezeko la Metacha Mnata kurudi nyumbani, mtoto amerejea nyumbani, lengo hasa ama dhumuni lipi la Young Africans lilopelekea kumrudisha Metacha Mnata nyumbani?
Metacha sio golikipa mbaya. Metacha ni golikipa mzuri, mimi mwenyewe namkubali. Sema mazingira ya kibinadamu tu yanatokea. Ila Metacha ni golikipa mzuri na uamuzi waliofanya Yanga mimi nimeuona uamuzi wa busara kwa sababu Musheli tayari ana injury. Msimu mzima tunamkosa. Tunaenda mashindano ya kimataifa na magolikipa wawili. Lazima tuongeze golikipa watatu ili aende kuongeza nguvu, kuwapa nguvu magolikipa wenzake waliokuwepo. Kwa sababu wale ni wachezaji, muda wote mchezaji anapata injury. Anaweza akapata injury, Diarra tunamtegemea, ikawa kwetu kuna matatizo makubwa tukayapata. Sasa ongezeko la ndugu yetu nani huyu Metacha halina tatizo, liko vizuri.
Metacha, unadhani experience ambayo anaipata kucheza katika timu ya taifa, kucheza na mataifa mengine inaweza kumsaidia Metacha kuongeza kitu langoni pale Young Africans?
Hilo nalikubali sana kwa sababu yule ni mzoefu. Kacheza national team, kacheza mechi za kimataifa za Yanga wakati yuko Yanga. Kwa hiyo amejifunza kwa mambo mengi. Kajifunza kwa mambo mengi aliyocheza. Alikuwa golikipa pale Yanga namba 1, kacheza mechi za kimataifa, national team kacheza. Kwa hiyo ana uzoefu na mechi zile, sio mgeni. Musheli ana uzoefu lakini hajapata uzoefu wa kukaa golini akadaka. Japokuwa tumesafiri naye, kajua wapinzani wanachokifanya nini, wanafanya nini, wanafanya mazingira gani, anaelewa. Lakini Metacha ni bora zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, atatusaidia.
Ongezeko la Mamadou Doumbia kule nyuma linafanya idadi kuongezeka. Sasa hivi kuna Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Bangala pia yuko pale na Doumbia ameongezeka, jumla ya center back wanne. Unadhani ongezeko hili la Doumbia kipi hasa mwalimu amekilenga kuelekea mashindano ya NBC pamoja na mashindano ya kimataifa?
Kwa nafasi ya beki aliongezeka ni nafasi mzuri kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji wa beki wa kati mmoja apatikane, kwa sababu Yanga ukiangalia muhimili wa timu mzima jinsi ilivyo, kuna sehemu tuna matatizo bado hatujapata dawa. Hatuna namba 6 mvunja kuni, yani yule namba 6 wa kufanya shughuli yake inavyotaka, wa kuchafua pale. Kwa hiyo kuja kwa wale mchezaji Dickson Job akiwa katika ubora wake, na waona wale nyuma pale ndo wanaziba yeye, Bangala anarudi katika nafasi yake namba 6.
Unadhani hivi sasa Young Africans kitu gani nyinyi mashabiki mnawadai viongozi ama mnalidai benchi la ufundi?
Benchi la ufundi tunalidai kwa kiasi kikubwa.
Kitu gani hasa mnakidai?
Tunakidai mashindano ya kimataifa. Hatuna shida na mashindano ya ndani hapa.
Lengo lenu mnaona Yanga kufika hatua ipi?
Huu ni mpira. Mpira una mambo mengi. Sisi washabiki wa mpira wa Yanga Afrika tunahitaji timu yetu ifike hadi fainali na tuchukue kombe la Afrika. Ila huko tunafikaje? Inatakiwa tuandae timu mzuri, tuandae wachezaji mzuri, Uongozi na benchi la ufundi likae vizuri, tusimame imara, tushikamane wachezaji, benchi la ufundi na washabiki, letu liwe hili liwe moja, nadhani tutafika mbali.
Na kikosi ulicho nacho nadhani kinaweza kuifikisha Yanga katika nchi ya ahadi.
Sina wasiwasi.
Una wasiwasi?
Sina wasiwasi.
Neno la mwisho la kuwakaribisha Ihefu majira ya saa 12 siku ya leo.
Ihefu mimi nawakaribisha. Hapa ndo Benjamin Mkapa, wamekuja uwanja wa nyumbani. Tulifanya mistake game ya kwanza, wakapata matokeo ya 2-1. Wasione rahisi kwa kile walichokipata uwanjani kwao, nyumbani kwao. Wasiachukulie yale matokeo. Wakiachukulia yale matokeo wakija hapa, si hapa tunatoka na pointi 3. Haijalishi goli 1, goli 2, goli 3, goli 4. Mechi ya leo ninachotaka mimi ni ushindi tu. Haijalishi ushindi wa aina gani. Ninachotaka mimi ni ushindi. Kwa sababu wakitoa sare tumefungwa. Wakitufunga tumefungwa. Ina maana bado tambo zitaongezeka. Kwa sababu hiyo wametufunga kupitia uongozi wao, wanazungumza kabisa. Wanachama, washabiki na viongozi wa Yanga, popote wanapoiona Ihefu inatakiwa waiheshimu. Sasa Ihefu tunaiheshimu kwa lipi? Kwa hili jambo walilolifanya kutufunga. Imetuumiza sana wana Yanga ile.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Hii ni jambo ambalo shabiki wa Young Africans angependa kuwaomba viongozi ama mashabiki wa Young Africans kutoa heshima kwa Ihefu kwa sababu mpira unachezeka, mpira si maneno. Lakini nikukumbushe tu, usajili mwingine unapofanyika lazima ukasearch YouTube ujue huyu ni aina gani wa mchezaji. Lakini kuna sajili zingine kichwa kiumi kujua huyu mchezaji ana profile gani. Bwana, hii ni Supa TV, shukrani sana.